Tena mtazamaji, katika kipindi cha UHONDO wa Fasihi Lugha na Isimu Jamii, naye mwalimu Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Na leo hii hatuna budi kuangazia istilahi za kijiografia. Basi istilahi za kijiografia katika lugha ya Kimombo ni geographical terms. Tutakuwa tunazungumzia, tutaangazia kwa Kiswahili pamoja na Kimombo, mtazamaji, kwa manufaa ya yule mtazamaji anayenitazama sasa hivi. Basi tuna neno mlipuko. Mlipuko ni blast. Blast. Kisha kando na blast au mlipuko tuna neno bwawa. Bwawa ni swamp. Kando na bwawa, mtazamaji, tuna neno gani? Tuna neno vinjari. Vinjari ni tua. Tua. Kisha kando na neno vinjari, tuna neno kisima. Kisima katika lugha ya Kimombo ni well au spring. Kisha tuna neno kuchamka. Kuchamka ni to erupt. To erupt. Kisha chamka. Chamka ni eruption. Eruption. Mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Kisha tuna neno crater. Crater katika lugha nyenzi ya Kiswahili kasoko. Tuna neno kasoko, crater. Silo soko dogo kulingana jinsi jamii fulani utamka, mtazamaji. Sitaki kutaja jamii hiyo kwa usalama wangu. Sielewi ni mbinu gani ambayo kwa wao wanatumia kuliita kutumia maneno kama hayo, mtazamaji. Kisha tuna neno jangwa. Jangwa ni desert. Eneo jangwa, the desert, desert place. Desert. Kisha tuna udongo sakitu au jalidi. Jalidi au udongo sakitu. Udongo sakitu au jalidi, mtazamaji, ni frost. Kisha tuna alama ardhi. Alama ardhi ni landmark. Alama ardhi, landmark. Kando na tuna mwinamko. Mwinamko, mtazamaji, ni gradient au gradient. Mwinamko, mwinamko, gradient au gradient.
Na kwani mlienda mkiendanga? Ambazo.
Kisha tuna maneno mengine, mtazamaji. Tuna neno zaha. Zaha ni magma. Zaha, magma.
Magma. Zaha ni magma. Kisha tuna bonde, tuna neno bonde. Basi bonde ni valley. Bonde ni valley, mtazamaji. Kisha kando na bonde tuna hali joto. Hali joto ni temperature, mtazamaji. Kisha tuna ukanda pwani. Ukanda pwani bila shaka ni coastline. Coastline huitwa ukanda pwani. Kisha tuna nguvu mwendo. Basi nguvu mwendo ni momentum, mtazamaji ambaye sasa hivi wanatazama momentum, momentum, nguvu mwendo. Kisha tuna mrasimu ramani, yani the cartographer. Cartographer. Mrasimu ramani ni cartographer. Tuna mazigazi, sarabi au mangati, hiyo ni hali ya anga. Katika lugha ya Kimombo ni mirage. The mirage, mtazamaji ambaye sasa hivi wanatazama. Tuna utifu. Utifu ni tilt, to tilt, tilt, utifu. Kisha tuna uoto. Uoto ni vegetation, uoto, vegetation, uoto, vegetation. Kisha kando na uoto tuna vuvumishi. Vuvumishi, mtazamaji, sio vivumishi. Kumbuka tuna vivumishi aina kwayo ya maneno huitwa vivumishi. Hapa ni vuvu, sio vivu. Vuvumishi ni vegetative, vegetative. Kisha tuna iwea, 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 iwea. Tafadhali, kuna jamii fulani ambayo sitamtaja pia kulingana na usalama wangu, huenda labda wakadhamiria jinsi anavyodhamiria sasa hivi. Iwea, kisa na maana umeniacha hapa. Tafadhali hatuzungumzie kile ambacho kwacho unachokifikiria. Iwea bila shaka ni virgin land, the virgin land. Pia unaweza ukaita ardhi bikira, ardhi bikira, virgin land, the land which is virgin, mtazamaji, virgin land. Tuna mwambaduki. Mwambaduki ni nini? Mwambaduki ni dike, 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 dike. Mtazamaji, ni kalamu yangu imeleta tatizo kidogo. Dike, mwambaduki, mwambaduki, mwambaduki ni dike. Tuna hali hewa. Hali hewa ni weather. Kisha kando na weather au hali hewa, mtazamaji, tuna tabia nchi. Tabia nchi ni climate. Basi ukisikia wakisema mabadiliko ya tabia nchi, yani the climate change, mtazamaji ambaye sasa hivi wanatazama. Tuna neno jasira. Jasira ni tuweza sema mtazamaji ni the adventure or the adventure, the adventure or adventure, jasira. Tuna the wilderness or the wilderness. The wilderness, wilderness ni mnyama, yani pululu kwa Kiswahili, pululu. Tuna neno jahi na zahi. Jahi na zahi. Jahi ni North Pole, ilhali zahi ni South Pole. North Pole and South Pole. North Pole nimesema ni jahi, ilhali South Pole ni zahi.
Kisha mtazamaji, nikimalizia malizia, tuna pepesi. Pepesi ni breeze, breeze, pepesi. Kisha tuna wangwa. Wangwa ni the lagoon, lagoon mtazamaji, huitwa wangwa kwa katika lugha nyenzi ya Kiswahili. Kisha tuna maneno kama vile marumaru. Marumaru ni marble, the marble, marble mtazamaji, marumaru. Kisiwa ni island. Kisha kando na kisiwa tuna nini? Tuna unyumbufu, the elasticity mtazamaji, the elasticity ni unyumbufu, unyumbufu. Alafu mwisho tuna umande. Umande ni dew mtazamaji, ambaye sasa hivi yanitazama. Tuna mashinani. Mashinani ni the up country, huitwa mashinani au mashambani au shambani. Up country, up country mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama kule ulikozaliwa mtazamaji. Basi kwa sababu ya muda tutaachia hapo mtazamaji kwa neno maodi. Maodi ni mines, mtazamaji ambaye sasa hivi anitazama. Basi mie kaditari tamati na ngangu nashusha kwa mahanjamu kedekede mtimani mwangu dayani mwenye kujalia jala zake neema tolatola kizidi kutujalia bado tutafalikiana inshallah. Uwe na watu usiokuwa na bugdha wala mishemishe mtazamaji. Kumbuka Fika Kwani kipindi ambacho kwacho tunakipeperusha kupitia mtandao wa YouTube Kubasu Wanyonyi, TikTok Mwalimu Kubasu, Instagram Kubasu Wanyonyi, Facebook Kubasu Wanyonyi. Subscribe, like, share and comment mtazamaji, na mambo yatakuwa aula. Yaani sarakua, pendekeza, tuma maoni, shirikisha na mwenzako. Wasalamu.